Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bona TV kokote ambapo unaponitazama, hii ndo hali halisi ya jiji la Dar es Salaam, na hapa nilipo ni Kimara ambapo huku panaitwa Bonyokwa, na kama unavyoona kutokana na mvua ambazo zinazoendelea katika hili jiji la Dar es Salaam, hii ndo hali halisi. Huu ni moja ya mto ambao watu wengi hupita hapa na hutumia kama barabara ambayo huwa wanafanya safari zao za kuingia majumbani kwao na kutoka. Lakini kama unavyoona kutokana na mvua ambayo imeweza kunyesha siku ya leo na mto huu umeweza kujaa, kwa hiyo hakuna ambaye anayeweza kupita. Kama unavyoona hii ndo hali halisi, wa huku wa huku, wa kule wa kule, kwa sababu mto huu umeweza kujaa. Na kama unavyoona huyo ni mmoja ya mkazi wa eneo hili, na akiwa anatoka katika harakati zake za utafutaji na akiwa anarudi, lakini hali ambayo ameikuta katika mto huu ni ya sintofahamu, na kama unavyoona viatu mikononi. Na hii ndo hali halisi ya sisi wakazi ambao tunaishi mabondeni kutokana na mvua ambazo zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Hii ndo hali halisi ya mitaa yetu, na huku ndipo tunapotokea sisi Waswahili. Una lipi la kuniambia? Dondosha comment yako, ila usisahau kusubscribe kule YouTube, kucomment na kulike pia. Ni Tavida Mswahili, nyuma ya kamera yupo Director Alon. Hii ndo hali halisi ya huku kwetu. Kama unavyoona mto umeweza kujaa sana, mto umefurika na kuna kila aina ya takataka. Haya si maji salama, ila mimi nimeweza kuingia ili mradi kuonyeshe uhalisia wa hiki ambacho kinachoendelea. Kuna kila aina ya takataka, kuna makopo, kuna haya magogo ya miti. Hii ndo hali halisi kama unavyoona, lakini pia watu hawawezi kwenda, na kama unavyoona dada amekwama pale, hawezi kwenda sehemu yoyote kutokana na mto huu umeweza furika kutokana na mvua ambazo zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Hali ikoje huko wewe ambapo unapoishi, mtazamaji wa Bona TV? Tudondoshe comment yako, utufahamishe hali ya nyumbani kwenu, hali ya mtaani kwako ikoje kutokana na hizi mvua ambazo zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe kule YouTube, kucomment, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Dada ameshindwa kuvuka na kama unavyoona anaenda sehemu nyingine kupumzika ili mradi kusubiri maji haya yaweze kupungua, then ataendelea na safari zake. Changamoto gani huwa wanakutana nazo mto huu ambapo unapokuwa umejaa? Mambo vipi?
Kwa mkuu vipi?
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Joseph Rafaeli. Mimi mwanachama bodaboda hapa.
Bana
Kama unavyoona mvua ikinyesha mkuu, hatupiti. Kama unavyoona hali yenyewe ilivyo, tunaomba serikali tusaidie, aidha kwa daraja na hata barabara pia kuturekebishia mitaa. Ingependeza zaidi. Yeah.
Mbali na kujaa kwa mto, ni changamoto gani zingine ambazo huwa mnakutana nazo?
Changamoto zipo kwa sababu mvua ni mvua bana, najua ni jua. Changamoto zipo, hakuna shughuli inaendelea kama unavyoona tulivyokaa, tumetulia. Ndio.
Kwa hiyo ule mto unachukua labda takriban masaa mangapi ya maji yale kuweza kupungua?
Mto ule mvua inapokata ndipo tunapohesabu masaa kupungua kwa maji. Inaweza kaa nusu saa au hata lisaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kidogo tufikirie kwa hilo. Yeah.
Na mto ule unapokuwa unajaa kwamba hakuna, yani watu wanashindwa kupita ama yani upitaji unakuwa upo.
Upitaji hamna. Kwa sababu wakule wakule na wahuku wahuku. Na mtu kama mtakafanya pale wake. Yeah.
Labda ameshakaa na viongozi mkazungumza nao kuhusiana na hili.
Viongozi bana tunawasiliana nao kila siku na hata wao wenyewe wanapita na wanaona. Yeah. Kwa hiyo tunaomba swala tu la kuweka mambo sawa ya kuturekebishia.
Bado niko Bonyokwa na bado naendelea kuchukua baadhi ya maoni ya wakazi wa mtaa huu. Wao wanalipi la kuniambia, wana changamoto gani? Wanalipi la kutuambia kuhusiana na mto huu unapojaa? Je, unajaa mara kwa mara au ni kipindi cha mvua tu ndo mto huu unapojaa? Mambo vipi ndugu yangu?
bwana safi, bwana za kazi.
Salama sana, unafahamika kama nani?
Na anafahamika kama Geoffrey Benoit au Kapela moja bodaboda bampia.
Bodaboda bampya. Mimi nataka nifahamu kwamba changamoto gani ambazo mnakutana nazo kutokana na mto ule ambapo unapokuwa unajaa kipindi hichi cha mvua.
Ya changamoto ambayo tunakutana nazo mto ule pale bwana, kama unavyoona vile maji yamejaa, ina maana pale wangambo ile kule ni kule na wa huku wa huku. Hamna mtu ambaye anaweza kuvuka sasa hivi pale pale, baada kama masaa mawili au matatu ndio anapungua, tunapita.
Na labda ishawahi kutokea maafa mtu kupelekwa na maji kupitia huu mto.
Ya bodaboda mwenzetu pale alishakwenda na maji, tukamkotea kati kati ya mto kule mbele kidogo. Kwa hiyo alikuwa anaondoka na maji, lakini sisi tukajitoa, wengine wakapita huku, wengine wakapita mitapo ya katikati hapo na pikipiki yake, wakamkuta kule mbele, tukamtoa, tukamuokoa. Maji yalikuwa mengi.
Tena zaidi ya yale pale.
Zaidi ya yale.
Ya.
Na lakini hakuja kutokea maafa labda mtu kupoteza maisha kutokana na huu mto?
Bado hapaja kutokea maafa kama ya kupoteza maisha pale bado. Ila kunakokwendea kwa sababu unazidi kwa mkubwa ule mto, kuna siku pale tutasikia jambo kubwa zaidi ya hilo.
Nini rai yako kwenda kwa viongozi ambao ni wao ni wahusika wa hili na wapo katika mtaa huu?
Niseme labda hakuna hatua yoyote ambayo tumewahi kwenda labda kwa viongozi. Obviously hatujawahi kwenda kwa viongozi wote, lakini nina imani kuna huku tunaishi mtaani, lakini tuna viongozi na kuna watu wakubwa tu wanaishi na wana magari yao na wana familia zao. Na paona na wanapita, kwa sababu pale ni kama ndio lango au pitio kubwa la watu kwenda Kimara Mwisho na sehemu nyingine nyingine, lazima tupite pale. Umeona, mtu ili aende Kimara Mwisho lazima apite pale, huwezi kuzunguka sehemu nyingine yoyote. Maana yake utakuwa unajiongezea nini safari, lakini ndio njia kubwa. Kwa hiyo naamini hapa hivi viongozi wanapajua pale, watu wenye hela zao pale wanapaona, wanapafahamu. Wewe ilikuwa ni swala tu la kuhimizana, labda kama kutakuwa na mtu ambaye ana sauti, ana nguvu, leo tumetofautiana, Kuna wengine wana vyeo vyao kwamba mtu akiongea tu anasikilizwa. Umeona bwana, mtu aende serikali ya mtaa, bwana pale kuna hivi ni process zianze, hata kama ni michango mtaa, nyumba kwa nyumba, tuko tayari. Lakini mtu kama mimi Kapela bodaboda nikiongea kama hivi nani kunisikiliza? Tunapangalia tu, tunaishi napo hivi hivi.
Mbali na changamoto ya kujaa kwa mto, changamoto gani zingine ambazo mnazo katika mtaa wenu huu?
Katika mtaa huu bwana, mtaa huu changamoto hapa ni niseme ni za kawaida, ni za katika jamii tu. Ni kama ni swala la wizi lipo, umeona hilo linafahamika, magomvi hapa na pale, lakini sisi kama bodaboda tunajitahidi kulidhibiti hilo, tunashirikiana. Hilo ni changamoto ambazo kila sehemu zipo na katika jamii zipo.
Hii hali huwa inatokea mara kwa mara au kipindi hichi cha mvua?
Mvua kama hivi ikinyesha ndo kama hivi unavyoona mafuriko nini, ndo kama hivi tunavyoathirika na maji.
Nini rai yako kama wewe ni mkazi wa maeneo haya, una lipi la kuambia?
Watu wekee tu hapo hata kikaravati kimoja kitatusaidia.
Kwa jina unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Faisal Salum.
Faisal Salum. Huyu ni Faisali, mmoja wa mkazi wa huku, na kama ulivyomsikia ameweza kuelezea hali halisi ya maeneo haya. Lakini rai yao ni kuomba kwa watu wa serikalini ama viongozi wawekewe hata daraja, kwa sababu wanapata tabu sana kipindi cha mvua kama hiki, na ukiangalia tuko katika kipindi cha masika, kwa hiyo hali ni mbaya sana. Hali halisi ndo kama hii, kama unavyoona ndugu mtazamaji, hakuna ambaye anayepita, lakini wanaopita kidogo ni wanaonesha, wanafanya tu ujasiri wa kupita eneo hili, lakini si eneo salama kwa kupita. Mpata picha kama watu wazima wanatarabika kama hivi. Je, watoto wadogo wa mashuleni darasa la pili, darasa la tatu, wao wanapitaje maeneo kama haya? Kwa hiyo kama unavyoona hali halisi ni ya maeneo haya ni mito imeweza kufurika, mito imeweza kujaa kutokana na mvua ambayo imeweza kunyesha siku ya leo, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa leo katika jiji la Dar es Salaam. Na hii ndo hali halisi ya Kimara Bonyokwa, huku Kimara ndani ndani kabisa. Kama unavyoona watu wanapita kwa tabu sana, kwa sababu maji ni yana nguvu, kwa hiyo lazima ujikaze ndo uweze kupita katika maeneo haya. Sisi ni wajuzi tu ama wawasilishaji, tunawasilisha kutokea huku kwetu Uswahilini, na hii ndo hali halisi ya huku kwetu. Waswahili wanasema kwamba kila kukicha afadhali ya jana, na hii ndo hali halisi ya sisi wakazi wa mabondeni. Kama unavyoona hakuna pa kupita, hakuna pa kukanyaga. Hapa nilipo nimesimama juu ya jiwe ambapo maji haya yanapita kwa chini, maji yameweza kujaa, hakuna anayepita, hakuna anayerudi. Njia hii hutumika kwa wakazi wa maeneo haya, ndo njia yao kubwa, lakini kwamba maji yamejaa na wakazi wa eneo hili hawawezi kupita na hawawezi kwenda kokote. Shughuli zote zimeweza kusimama kutokana na mvua ambazo zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Na hii ndo hali halisi ya huku Kimara Bonyokwa. Wakazi wa huku kama ulivyosikia wamezungumza mengi na changamoto zao ni nyingi sana. Na kama unavyoona hali halisi ni maji yameweza kujaa, vyoo vimeweza kubomoka kama unavyoona. Hii ni mvua ambayo ya jiji la Dar es Salaam imeweza kusababisha haya, na haya ndo na hii ndo hali halisi ya wakazi wa huku Kimara Bonyokwa. Mimi ni Mswahili tu, kazi yangu ni kuwasilisha yote ambayo yanatokea huku kwetu Uswahilini. Wewe mtazamaji wa Bona TV una lipi la kuniambia? Basi drop your comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Bona TV. I'm God the name, mwanasheria nyuma ya kamera anaitwa Director Alon. Good day.